Kwingineko ni kwamba serikali imeanzisha mpango wa kutoa mafunzo kwa vijana waliohitimu na kutuma maombi ya kufanya kazi katika ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika kaunti ya Turkana. Akizungumza alipokutana na vijana hao mjini Lodwar wakati wa kupeana mafunzo hayo, kamishna wa kaunti ya Turkana Julius Kavita anasema vijana 41 kati ya 80 waliotuma maombi wamechukuliwa kusimamia shughuli za ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika kaunti hiyo. Wakiwa kazini, vijana hao wamehimizwa kuwa na nidhamu ya hali ya juu. Rais William Ruto alikuwa Turkana kuzindua ujenzi wa nyumba za bei nafuu na kuahidi shughuli hiyo itafanyika kaunti ndogo zote 11 za Turkana.
Willing to assist and create jobs for young boys and girls, and today is a testimony for this. These young boys went a very intensive interviews. They were about 81, and 41 managed to go through our interviews. Their names are now sanctioned by the Public Service Commission. The internship will take 1 year. Then after that, they can be considered and they will be considered for permanent employment.
We will deploy them to the affordable housing sites in Turkana, ranging from Ruarangak in Turkana North constituency to Kapedo Level 4 Hospital in Turkana East in the far end. We want to request them to exhibit their professionalism in the course of discharging their duties.
First of all, I would like to thank His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, for rolling out this affordable housing program, which not only ensure that Kenyans afford dignified housing, but also ensures that our youths are able to get or acquire skills in these projects.
I'm one of the 41 interns of the Affordable Housing Program, and I'm really grateful. We're excited. We are ready and eager to bring our youthful energies to the project.